Yes, watazamaji wa CMB Bright, leo tuko na shabiki wa soka, mwanadada na mjasiriamali. Hapa ni maeneo ya Bunju. Tuko na Wema, ajitambulishe lakini mwenyewe anaitwa Wema, ni mjasiriamali na mshabiki wa soka. Wema, mambo vipi?
Shwari.
Yes, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Yes, unaonaje hamasa ya michezo iliyopo Tanzania kwa sasa?
Kuhusu Simba hamasa iko hivi
Iko juu kabisa.
sana sana.
Lakini mnasuasua sana, mnafungwa kama hivyo, mtani anawafunga, mnapoteza, mmepoteza mechi na wagosi wale. Sio, mnaonaje wewe?
Ni kwa muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kama unavyokiona kikosi kinaendelea kujipanga na mambo mazuri yataendelea kuwa fresh kabisa.
Kwa hiyo naamini Fadlu Davids anakipanga kikosi vizuri na wachezaji aliowasajili pia wanaweza wakawapa matokeo.
Namwamini vibaya mno. Yaani
Lakini sasa hivi kwenye ligi mpo chini.
hamna shaka, ila nimekwambia ni swala la muda tu.
Na unaionaje mechi ya mtani mliocheza pale katika uwanja wa Mkapa, ilikuwa tarehe 19 ya mwezi huu? Ulionaje mechi?
Kusema kweli, mechi ya dabi ilikuwa nzuri sana, lakini ukweli ni kwamba ile siku upande mmoja ulibebwa. Kama ulifuatilia mechi vizuri, kuna upande ambao ulibebwa kwa kiasi chake.
Ule ubaya ubwela mnasema kwamba ni ubwege sasa, sababu kama mnaogopa mnasema mnalalamika ni ubaya ubwege au ubaya ubwela.
Hapana, yani ubaya ni ubwela. Ubaya ni ubwela.
Sasa inakuwaje mnashindwa maarifa au mnashindwa mbinu, mnalalamika, mmebakia watu wa kulalamika, mnasema si mngepewa penati. Inakuwaje tena hapo kama kweli nyie mna uwezo wa kushinda?
Yaani kusema ukweli kabisa, nikwambie tu ukweli, kikosi kwa kikosi kilichopo sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa. Sina shaka kabisa na Simba ya sasa, sina shaka kabisa.
Yes, leo mnakuwa uwanjani pale Kigoma, mtacheza na Mashujaa nafikiri. Unaonaje timu yako na unaitabiria nini kwa leo?
Naitabiria ushindi.
Ushindi wa goli ngapi na nani, tabiri nani ambaye ataingia nyavuni?
Kwa leo atakayeingia nyavuni siwezi mtaja, lakini naamini lazima tutatoka na mbili. Mbili. Jamani, naomba nirudie, tunatoka na mbili.
Tumeona umahiri wa Ateba anaendelea kuwa anafunga na mmemsajili mchezaji. Unamuonaje Ateba kwa ukimuelezea na ukimuona mchezo wake anaocheza?
Christian Leon Ateba yuko vizuri sana kusema ukweli kwenye uchezaji wake, ni vile tu anakosa watu ambao wanamsupport katika kumalizia pale, lakini ni mchezaji ambaye yuko vizuri, sina shaka naye.
Kwa hiyo bado unasema kwamba timu yenu inahitaji muda zaidi wa kujipanga na kuendelea kujifua ili waweze kurudi katika utimamu wa kushika nafasi nzuri kwa ligi.
Ni kwa muda mfupi tu kaka.
Unamshauri nini Fadlu Davids na kikosi timu nzima ya benchi nzima la ufundi ya Simba ili muweze kufikia maeneo kipindi ambacho mna uwezo wa kuwa mnaleta ushindani mkubwa na mkafikia malengo mazuri?
Ushauri wangu kwa Fadlu, nataka kumwambia kocha kwamba azidishe tu nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Yaani nidhamu ikizidi kuwa kubwa, basi na hata wachezaji watakuwa na nidhamu ambayo itakuwa nzuri na watafuata mfumo na wataingia kwenye mfumo na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, tunakuona Wema upo unamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujifanyia shughuli zako wewe mwenyewe hapa. Ni mjasiriamali lakini mwanamichezo, ni mtu wa watu. Hem, tueleze kidogo, hem toa hamasa kidogo kwa wadada wenzako, wanamichezo wenzako na Watanzania wengine kuhusiana na masuala ya ujasiriamali.
Kwanza kabisa, kama mlivyosikia, mimi naitwa Wema, ni mjasiriamali wa hapa Bunjuei shule. Ninachotaka kuwashauri wadada, tusijikatie tamaa, kwa sababu unapoamua kufanya jambo unaweza ukaajiri na wenzio. Mpaka sasa mimi nimeajiri wadada na wanajifanyia shughuli zao na mwisho wa siku wanaondoka na chochote kitu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tupambane, tufanye kazi, tuache uvivu.
Yes, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa sasa unakaribia, na kwenye upande wa vyama tayari washatoa wagombea wao. Kuanzia tarehe 20 wataanza kujinadi. Wewe kama mjasiriamali unachua chachu gani kwa Watanzania wenzako na wajasiriamali wenzako juu ya uchaguzi huu wa muhimu sana?
Wajasiriamali jamani, tukachague, tukapige kura kwa ajili ya kupata viongozi wazuri watakaotusaidia katika mambo yetu mbalimbali.
Neno moja kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kitu gani nyie kama wajasiriamali, wakina dada, wakina mama na wanawake wote mnahitaji kutoka kwake, au kitu gani mnachompongeza yeye? Mawili, aidha mumpongeze au kitu gani mnachohitaji kutoka kwake. Daktari Samia Suluhu Hassan anakupata kupitia CMB Bright TV.
Mama, kusema ukweli mpaka sasa namshukuru kwa utendaji wake wa kazi, kwa sababu hata hivyo kulikuwa kuna mikopo ya wanawake na vijana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa tunapaswa turudishe shukrani kwake. Mimi namshukuru sana mama.
Lakini hapa katika jimbo lenu kuna mbunge ambaye ni pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, pia anaonana karibu na mama, ni Askofu Gwajima ambaye naye amefanya kazi mbalimbali hapa kwenye jimbo la Kawe. Unamwambiaje na yeye? Unahitaji nini kutoka kwake? Atakupata kupitia CMB Bright TV.
Mheshimiwa Gwajima, kwanza tunahitaji support. Nakumbuka hapo nyuma kulikuwa na Gwajima Cup, watu walikuwa wana vijana wengi sana, mabinti walikuwa wana rede, ilikuwa ni rede, walikuwa wanaenda kama hivyo, mtu unakuwa ukaa nyumbani, unaenda pale unakutana na wenzio aina tofauti tofauti, ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Mheshimiwa Gwajima, tunaomba aendelee kutusapoti vijana, tusikae tu wapweke, yani support yake ndio kila kitu kwetu.
Yes, dada Wema ni Wabunju, wakaribishe wateja wako waingie waone biashara yako hapa. Karibu sana.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana mgawani kwetu. Unapata chakula, unapata wali nyama, unapata ugali nyama, unapata wali samaki, unapata ugali samaki, unapata ndizi nyama, unapata pilau, ukitaka chipsi unapata, ukitaka juisi fresh unapata, mtindi unapata, vinywaji unapata, yani kila kitu unapata.
Wapi hapa pataje?
Hapa panaitwa Kona Kefu, ukija unatukuta kabisa hapa kona ya kwenda Kinondo, Bunjuei shule.
Umemwona dada Wema ni msafi, kwanza tumependa mazingira yake ni masafi, lakini mshabiki wa mpira, mwana Simba mwenzetu. Sasa sisi tunataka uhamie na Yanga. Ah, hapana, ubaki Simba huko huko.
Naitwa Emmanuel Eliasi au Ima Mmea. Ya mi Yanga damu moja kwa moja yani.
Wewe bwana Yanga unajisikiaje kwanza timu yako inavyoendelea kupata ushindi na sasa hivi iko kileleni?
Haina shida, inapiga mpira, ajisikia vizuri. Tunapiga mpira mzuri kama kawaida. Mi Yanga moja na hapa Yanga moja kama wote, tupo kama wote.
Hapa Yanga ndiye imetawala sio?
Hapa Yanga ndio imetawala. Yaani hapa
Wana Simba watu wa ubaya ubwela hapa hawapo.
wapo upande wa kule, sio upande huu, upande wetu huku Yanga. Mwanzo mwisho.
Yes, unaonaje kikosi chako cha Yanga? Hebu nitajie wachezaji ambao unawaamini katika kikosi chako.
Stefano Aziz Ki mashine. Stefan, au nikutajie kibao tu.
Taja.
Stefano Aziz Ki mashine, Pacome Zouzoua, Yao Atoula, kama kawaida miguu mirefu, beki tatu, beki nne Baka, Alidi Aucho kama kawaida. Kikosi kikamilika, ujue Dube lazima amalize.
Hiyo kikosi unakihitaji wewe kitaalamu?
Hicho kikosi mimi nakiita hicho kikosi kitamu, si wenyewe tunakiita football combat. Yani ile kijeshi jeshi, lazima football combat.
Football combat hiyo. Kwa hiyo hicho kinapangwa na Gamondi tu peke yake.
Hicho kinapangwa na Gamondi peke yake dunia nzima.
Ukimpa mtu mwingine.
Ukimpa mtu mwingine hicho kitakuwa sijui kinaitwaje, lakini football combat Gamondi peke yake.
Yes, kesho mnakutana na Azam pale katika uwanja wa Chamanzi pale, nani uwanja wao, unasemaje?
Anasema poa tu. Nasema
Anakufa Azam au mnakufa?
anakufa Azam, lakini nahisi ajitahidi kidogo kutokana na vipi, kwa sababu Azam kimpira tushamzidi, lakini labda atatafuta mbinu tofauti kwa sababu tushamfunga sana. Kitakachomfanya Azam kesho awe mgumu, japokuwa atafungika kwamba hataki dharau, lakini kwa football combat tunapiga mpira, atabana, mwisho wa siku ataachia chuma moja mbili kawaida.
Mwanangu kijiwe kinaitwaje?
Hichi kijiwe Bunjuei kona.
Bunjuei Kona.
Bunjuei kona.
Wana mmetulia sana.
Vibaya mno, vibaya.
Mnaonaje hamasa za michezo, mnaonaje maendeleo ya michezo nchini Tanzania?
Hamasa ziko juu sana, ila mambo kama haya yanakuja taratibu taratibu. Kwanza ndo kwanza kama hivi mlivyoingia, umeona kwenye kama hivi mimi kama hivi yani kama ndo kwanza naona leo yani movement ya namna hii. Sijui kama unanielewa. Kwa movement za hivi vya video nini zio zinakuja, si wapenzi mbona wapo. Nasikia sikia tu mara oh wapi, tukiangalia kwenye TV watu kibao wanachukuliwa, sijui walikuwa Jangwani sijui nini. Huku Kubunju wapenzi kibao.
Kwa hiyo sasa Bunju wanangu wapenzi wa soka wapo.
Wapo.
Tukileta Costa hapa linajaa.
Inajana tunaondoka.
Tunaondoka sana.
Tunaondoka kuna kuchukua pointi zetu tatu hapo.
Vipi taifa, unaonaje timu ya taifa?
Timu ya taifa kama kawaida inaupiga mwingi. Sema timu ya taifa kuna mambo kidogo. Inabidi atulie. Inabidi unajua kama timu ya taifa bro. Timu ya taifa kama timu ya taifa, kwa sababu timu ya taifa ina watu wengi le namna gani namna gani. Wamebezi sana kwenye timu za klabu. Ila timu ya taifa hata hivyo pia vijana wetu wa mpira wa Bongo inatakiwa wawe makini sana, kwa sababu hata ukizungumzia Stefano Aziz Ki mashine Sio timu yetu ya taifa. Umeona, ukipakome Zouzoua sio bongo.
Kwa hiyo nataka watu wazae sana, wazae sana yani.
Watu watotoane ili mradi tupate football combat timu ya taifa.
Walete vipaji. Hatari sana. Hebu mjitambulishe tena jamaa.
Mmea Bushi, Ima Mmea, Emmanuel Elias hapa.
Oya, kuna wana wengine hawa hapa mwanangu. Hebu tuwafate hapa. Unawapata huku?
Miaka yote hamna mtu asiyejua Simba barani Afrika.
Lakini kama mmefungwa hivi, nahisi kama mlifungwa hivi tarehe 19 hivi au mlishinda basi.
Hiyo ni, yani ni moja hapo ya mchezo. Yaani huwezi kushindana bila kushindwa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza la sio mara pili. Kwa hiyo ni kawaida tu kwa watu ubaya ubwela.
Kwa hiyo ndio ubaya ubwela hiyo. Ndio ubaya ubwela kufungwa yani.
Unyama mwingi.
Ndio kwa kuna ukiwa unafungwa ndio unakuwa ubaya ubwela.
Yaani kufungwa, sikiza nikwambie mjomba. Yaani kufungwa ni moja ya mchezo katika mpira wa miguu. Kwa sababu mpira wa miguu una mambo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo matokeo yanapotokea sisi hatushangai. Labda watashangaa wao kwa sababu ni mambo yao mageni sana upande wao.
Yes, leo mnakutana na Mashujaa pale Kigoma pale. Unasemaje hiyo game leo?
Mashujaa wa kawaida tu na hawezi kutuambia kitu chochote kwa sababu Simba tumejipanga na tuko vizuri na kikosi chetu tunakiaminia. So leo tu.
Nani ataingia kambani leo?
Kwanza mimi na watu wengi pale wa kushinda pale, yani sijui hata nikwambie nani ataingia kambani kwa sababu Simba timu kubwa na ina watu wakubwa.
Asante sana.
Tanga pale Dindila pale.
Dindila.
Mwanangu.
Oya wanangu wa Tanga, Dindila mwanenu huyo hapa huyu.
Dindila, oya, nikubalini Kipepeo, DJ Kipepeo.
DJ Kipepeo.
DJ Kipepeo mwenyewe.
Wewe ni DJ pia?
Oya, mimi ni DJ afu mimi nasimamia mitambo yangu vizuri kabisa. Mimi naamini kikosi changu cha Simba kiko vizuri na kimejipanga.
Mwanangu wewe kazi zako unazifanyia wapi DJ Kipepeo?
Oya, mimi niko kule Dindila ila nimekuja kidogo kuongeza kipaji. Si unajua DJ hukai sehemu moja. DJ lazima utafute vipaji, si unajua? Na uwezi kutoka tu kwenu, si unajua nabii akubariki kwao, lakini mimi nasemaje? Wanangu wa Simba leo tunashinda na atakayejipendekeza kwenye timu ya Simba sisi tunawagonga tu. Wanangu mimi niko Bunju A hapa, niko na wanangu wa Simba, tumetisha sana.
Haiwezekani mjomba, ndio maana katika maisha unaambiwaje, ukioa mwanamke alozaa na mtu, umeoa mke wa mtu.
Bwana Wana CMB huyu ni shabiki wa Yanga, anasema ukioa mwanamke aliyozaa na mtu umeoa mke wa mtu.
Umeoa mke wa mtu.
Kwa hiyo hapa unachosema nini? Unataka kusema nini hapa?
Ndio maana akasemaje? Yaani Simba tayari ameshaelekea huko. Sasa kama kashakubali zaidi ya mara nne mara tatu, tayari kashakubali kuolewa huyo.
Mwanangu kazi njema. Naona mchanga uendelee kujaa kwenye fuso, mambo yaendelee.
Mtaka uendelee. Yaani rekodi ni ile ile tu. Ukioa mwanamke ashazaa na mtu, umeoa mke wa mtu. Yaani watakutana kwenye msiba au kwenye sherehe.
Lakini lazima wakutane.
Lazima, kama sio Muhimbili atakutana kwenye msiba.
Da, bwana.
Wewe wale huwezi kusema sasa hivi Simba na Yanga ni wapinzani.
Basi
Na ndio maana hata ukiongea Singida na Yanga, wewe una upinzani uko wapi?
hakuna upinzani.
Ila Singida kakaza.
Kakaza.
Sasa Simba si kama mtole.
Basi hatari sana. Na leo Yanga inacheza na Azam leo. Unasemaje? Ni kesho sio leo. Kesho wanacheza na Azam pale Azam Complex. Unasemaje?
Sasa Azam si kama pombe ya ngomani tu rafiki yangu, unaenda unachota unakunywa tu. Wewe ushakuona Azam anamsumbua Yanga?
Kwa ni kama mtu unaichota tu na mkidiki.
Azam Azam ni kama pombe ya ngomani tu.
Kaka wewe Simba Yanga?
Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Jackson Mwaipopo, ni mwana Simba damdam.
Jamaa hapa amesemaje? Hebu ulimwambia Simba ni sawasawa na nini? Ukioa mwanamke kuna neno lilisema.
Ukioa mwanamke aliozaa na mtu katika maisha yako yote, ukioa mwanamke aliozaa na mtu, awe kwa ndoa usiwe kwa ndoa, uchukua mke wa mtu.
Kaka unaionaje Simba yako? Maana huyu jamaa amekunanga sana mtani.
Nasemaje kwa Simba yangu mimi ninavyoijua mimi. Cha kwanza kikosi nimetengeneza, nimekiona sasa hivi kipo bora. Sawa. Kunifunga yeye, sawa. Yeye hajanifunga.
Nimekata.
Umeelewa? Yeye hajanifunga. Yeye aliyonifunga mimi ni Kayoko. Bila Kayoko alikuwa anafunga. Angalia hata mechi ya Coast na Yanga. Isingekuwa waamuzi Yanga angefungwa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga inabebwa.
Yanga inabebwa.
Sasa nyie mlichoenda kule mlikuwa mnataka penalti au mlikuwa mnataka nini? Maana kilichobebwa Yanga ni kipi hasa wakati mpira umechezwa pale?
Cha kwanza penalti Simba amenyimwa kama mbili. Cha pili ile mpira wa goli ile ulikuwa atosha tatu.
Nani utabiri wako nani anaingia nyavuni leo?
Leo nyavuni akianza wa kwanza Bareki akianza nani Ateba akianza na anafunga.
Anafunga. Mwingine?
Atakayefuata mwingine wa pili, atakayefuata wa pili ni nani? Mkwala akiingia.
Mwingine?
Mwingine atakayefuata wa pili kule mbele, atakayefuata kule mbele ni nani? Fernandez Mavambo akitokea katikati.
Atafunga naye.
Atafunga naye.
Bwana wa Simba nyie mnajiamini nyie?
Hatujiamini sisi, unaangalia na kikosi.
Yaani kwa kikosi kile bado kinafungwa na Yanga, kimefungwa mara ngapi? Hem, tumpe rekodi.
Mara nne.
Kwa nini kifungwe mara 4 na Yanga?
Mara nne. Unaangalia. Umenielewa? Simba kufungwa mara nne na Yanga, sawa? Sio kwamba Simba. Kwanza angalia Simba hali ilikotoka. Kwanza Simba ilikuwa na hali tete. Umeelewa? Mpaka inafungwa na Yanga.
Kwa hiyo mnakubali ilikuwa na hali tete.
Jiulize, tumetoka kwenye goli 5. Kwa nini imefika mpaka goli moja la papatu papatu? Jiulize kwa nini?
Kwa hiyo kikosi kimeimarika maana Basi mimi nawatakia mchezo bora kabisa.
Sana.
Jitambulishe tena, hapa ni wana CMB Bright TV, TV yako. Jitambulishe na wahakikishie leo kwamba leo bwana Mashujaa kuna kitu kinafanyika.
Naitwa Majaliwa Jackson Mwepopo, natokea Bunju shule. Naambiaje wana Simba wenzangu, tusikate tamaa, Simba wetu bado ipo. Leo ushindi wa goli 3 upo uhakika.
Bwana tuko pamoja. Wanangu wengine njooni basi. Njoo, njoo, njoo mwanangu. Wewe timu gani mwanangu?
Mimi mwananchi.
Mwananchi kabisa. Unaonaje mwananchi, unaionaje timu yako?
Kiufupi timu yangu sasa hivi ninavyoiona haina mbambamba. Timu yangu sasa hivi iko pure na tunaelekea kuchukua ubingwa. Huu ubingwa mwaka huu kwetu kabisa. Sasa hivi upinzani wetu sasa hivi sio Simba, upinzani wetu sasa hivi ni Singida Black Star, ndio wapinzani wetu. So dabi ya Simba sasa hivi tumeshaipoteza.
Kwa sasa hivi ile dabi ya Kariakoo haipo sasa hivi, na dabi ya Tanzania ambayo ni kati ya Dar es Salaam na nani na Singida.
Ndio.
Ya ile umeiua kabisa.
Ile pale dabi tumeiua, itabaki kama jina. Ila haiwezekani.
Kwa nini? Kwa nini unasema umeiua wakati mmepata ushindi wanasema mmepata mshindi wa Kayoko, sijui ushindi wa kubebwa na vitu kama hivyo?
Ni maneno tu, ila kwa kuwa ni dabi Kariakoo dabi tutaendelea kuita. Haiwezekani kila siku timu tunaipiga mara 4 mfululizo. Timu gani? Haina uwezo. Kwa hiyo dabi yetu sasa hivi ni Singida Black Star.
Kama watu wanalalamika, mtu anaenda kuongea na marefari, baadhi ya mawaziri ninavyosikia, kiukweli ligi wanaipoteza kibongo bongo, yani ligi wanaipoteza. Huu mpira ni burudani. Sasa kama burudani sio mtu unaamua tu sababu unaipenda Yanga wewe, labda unazamana kiongozi, basi unaanza kuiharibu haribu mpira. Mpira upo hivyo.
Kwa hiyo unasema ile hali ya ubaya ubwege, ubaya ubwela maana yake imewashinda sasa, imebakia kuwa ni watu mna manunguniko ya viongozi na vitu kama hivyo. Ubaya ubwela tena haupo.
Ubaya ubwela bado upo. Ule bado upo yani. Na yote anajipendekeza, tunamfanyia ubaya ubwela.
Sasa kwa nini wanawashinda akili hao mabwana mpaka mmebakia sasa mnakuwa kama ni watu wa malalamiko tu sasa hivi?
Wale sisi hawatushindi akili, wale hawatushindi akili kabisa. Yani wale sisi wanatushinda ujanja ujanja tu wa kisiasa siasa kwenye mpira, lakini hawatushindi akili. Hawana akili ya kutuzidi Simba wale.
Yes, unaionaje Yanga sasa imeingia kileleni na imeshinda mechi 8 na imeshinda mechi jumla ya mechi 14 imeshinda, ikiwemo mechi za ngao ya jamii ambayo imewashinda nyie na iliwashinda Azam, lakini imeshinda mechi za kimataifa 4, lakini mechi zote za ligi 8 imeshinda. Lakini nyie mmeshindwa baadhi ya mechi na ambayo mmecheza na Yanga, lakini mlishindwa, mlitoa draw pia na mechi na Coastal. Mnajionaje hapa, mna uwezo wa kurudi juu tena kileleni kama mlivyokuwepo?
Kwenye mpira kuna vitu vitatu, yani kwenye ushindani kuna vitu vitatu. Kuna kushinda, kufungwa na kusuluhu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye ushindani.
Mashabiki wa Kigoma wali kwenye uwanja pale walitulia kwanza, jamani sisi tunamtaka mtu wetu kwanza aje. So umeona eh? Sasa ni mapenzi ya dhati kutoka mikoa ya pembezoni ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko na mashabiki wengi kwa kila mahali, nadhani tunafanya vizuri. Mavambo ataweka kamba, sio mbaya. Ateba, Mukwala wote wanaweza kufanya vizuri.
Mkiangalia timu yenu nyie, hata wachezaji wafungaji wenu mnawataja taja wale wale wanajirudia, lakini ukiangalia mpinzani ni kwamba mtani wenu ni kwamba ana wachezaji wengi wana uwezo wa kuingia nyavuni. Kwa mfano kama tumeona juzi ameingia nyavuni Pacome, mara anakuwa Max Nzengeli, mara anakuwa Chama, mara anakuwa Dube. Wachezaji wengi wana uwezo wa kuingia nyavuni. Nyie kwenu unaona tabu ni kwamba tukisema mtaje wachezaji watano wanaoingia nyavuni inakuwa tabu kidogo.
Siwezi nikasema ni tabu. Mimi ninachokiona mimi kwa sasa hivi, wachezaji wangu nadhani bado tunatengeneza combination ya wale ma forward na mawinga. Tukishapata combination ile, nadhani yoyote ataingia kambani. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi uwezi ukaniambia yoyote anafunga Yanga alafu Simba hakuna yoyote anayefunga. Kwa mfano Shabalala hana goli, analo. Kapombe hana goli. Nani huyu nani huyu beki wangu huyu Pia naye ana goli. Kwa hiyo kuna baadhi ya namna ambavyo tunatengeneza timu yote itakuwa sawa, lakini kuingia kambani wameshaanza. Akina nani udogo yupo sasa hivi anacheza kavutiwa upande wa huku nani naye anafunga. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo ambalo tunaendelea kuwapa muda, na muda wenyewe umesikia kocha akasema sasa hivi hana muda wa kuendelea kufundisha. Sasa anahitaji kila mchezaji akimweka pale afanye vizuri.
Tunakuwa sisi hata ukiangalia mechi ya juzi tuliocheza na Singida, refa kaonyesha madhaifu makubwa sana, na hii ni kutokana na kelele za mashabiki. Kwa hiyo refa anapojaribu kusema ngoja nifanye hivi, kumbe ndo anajikuta anaharibu kwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nakubali kwamba kuna hali fulani ile game pengine angechezesha mtu mwingine pengine ushindi usingepatikana.
Hapana. Ile mechi ya Simba na Yanga ya goli moja, wao walimlalamikia mwamuzi na sisi tulimlalamikia vile vile mwamuzi.
Ndio.
Kwa kila mtu alimlalamikia kwa upande wake.
Yes, leo umeingia kileleni pale kwenye ligi, una mechi 8, umeshinda mechi zote. Tukiachana na mechi za ligi, tukiachana na mechi za ligi umeshinda pia mechi za kimataifa mechi 4, lakini pia umeshinda mechi za ngao ya jamii, umetimiza mechi 14 ukiwa umeshinda. Unaweza kusema kwamba umeonyesha kiwango kikubwa na cha juu. Upo kileleni. Unatupa uhakika gani wa kuendelea kukaa kileleni mpaka ligi inaisha?
Uhakika mimi ninao, na uhakika zaidi pale nitakapomfunga Azam. Yaani uhakika wa kuchukua sisi ligi bila kufungwa upo. Hiyo haina shida kabisa.
Vipi unamuonaje mpinzani wako, mtani wako anavyokuja na yeye? Kwa sababu amepoteza mechi moja kwako, lakini vile vile alitoa draw na Coastal ambao nyewe mmemfunga. Lakini mechi zingine zote ameonekana anashinda, na nafikiri kwenye magoli anawazidi magoli.
Mtani wangu yuko vizuri, mtani yuko vizuri, ila sasa kuna wakati inatakiwa tunapoangalia mpira tuache sana kuwapa lawama watu fulani. Yaani inapokuwa kila siku refa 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 refa, kuna wakati tunaweza kuto kutimiza majukumu yetu. Wao waangalie wapi wanakosea, wana changamoto gani katika timu yao, wapate kuitatua. Hata mtani naye yuko vizuri. Kufungwa mechi moja au kupoteza mechi mbili sio ndo kupoteza ubingwa. Mtani yuko vizuri, apambane na ajitahidi, tukutane mwishoni.
Sawa sawa, kesho tuna mechi na Azam. Unasemaje? Ni nani ataingia nyavuni na hali unafikiri itakuwaje?
Bana Azam kesho anafunga goli 3.
Goli 3.
Haya, anafunga goli 3. Goli moja atafunga Pacome, moja atafunga Maxi, na nyingine kama atapata bahati ya kucheza Baleke anashinda kesho.
Jitambulishe, hii ni CMB Bright TV. Tuko pamoja na wewe. Ni nani kesho tukuone baada ya mechi?
Mimi naitwa Eric Kamala, napatikana Bunju A shule almaarufu Lingo.
Unafanya shughuli gani ndugu yangu?
Mimi ni dereva hapa kijiweni kwetu.
Ni dereva. Kwa dereva lakini shabiki wa Yanga.
Kabisa, yani kabisa, kabisa mwenyewe kabisa.
Nakuona vizuri kabisa. Umependeza sana.
Kabisa.
Tuko pamoja sana.